Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nipongeze Wizara ya Nishati kwa sababu mradi huu wa bwawa la Lumakali, bwawa linajengwa wilaya ya Makete, lakini power plant inajengwa Busokelo kwa ndugu yangu Mwakibete. Swali langu dogo la nyongeza lilikuwa, waziri alipokuja Makete mwezi wa kwanza aliahidi kwamba mradi huu utaanza mwezi wa tatu kwa maana demarcation kuweka alama, lakini hadi sasa haujaanza. Je, ni lini serikali itaanza kuweka alama demarcation kwenye mradi huu ili wananchi waendelee na shughuli za kijamii, waachane na hii changamoto walionao sasa, wanashindwa kuendelea na shughuli za kijamii kwa sababu hawajui bwawa mipaka itaishia wapi? Asante. Na naomba pia kujua kuhusu mambo ya fidia.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mwezi Januari Mheshimiwa Waziri alitembelea mradi ule kuona maandalizi yake yamefikia wapi. Na sisi kama serikali tumejipanga kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 wataalamu wa wizara na TANESCO wataenda katika eneo la mradi kwa ajili ya kuhakiki mipaka na kuweka demarcation, kufanya maandalizi ya kulipa fidia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, fidia italipwa katika maeneo makubwa matatu. Fidia kwenye eneo ambapo yatajengwa bwawa, lakini fidia katika eneo ambalo itaenda kuwekwa hiyo powerhouse, sehemu ya kuzalisha umeme, kwa sababu kutoka kwenye bwawa kushuka mpaka sehemu ya kuzalisha umeme kuna kilomita kama 7, lakini fidia italipwa kutoka kwenye bwawa, kutoka kwenye njia ya kuzalisha umeme mpaka kwenye kituo chetu cha Iganjo ambapo kuna kilomita kama 150 kutoka kwenye ile eneo. Kwa hiyo maeneo yote hayo Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 yataanza kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini kwa ajili ya kuweza kulipa fidia na mradi uweze kuendelea kama ilivyosema kufikia mwezi wa 10.